Polisi wamemtaka mwalimu mkuu au wamemkamata kunradhi mwalimu mkuu wa shule ya upili ya ABC Kiseveni katika kaunti ya Machakos kwa madai kuwa aliweka maswali ya mtihani wa hesabu uliofanywa leo na watahiniwa kidato cha nne kwenye mtandao wake wa WhatsApp. Wakati huo huo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa huenda matokeo ya mtihani wa KCPE yakatangazwa katika muda wa wiki mbili kutoka sasa. Sharon Baranga na kina cha taarifa hiyo.
Beta Mutuku, mwalimu mkuu katika shule ya upili ya ABC Kiseveni katika kaunti ya Machakos, alianza siku yake kama kawaida. Kile ambacho hakujua ni kuwa atapata wageni ambao hakuwatarajia na watabadilisha siku yake. Asubuhi, maafisa wa polisi walifika shuleni humo wakiwa na maswali kwa Beta. Hii ni kutokana na madai kuwa alikuwa ameweka maswali ya mtihani wa hesabu uliofanywa leo na watahiniwa wa kidato cha nne kwenye WhatsApp yake, madai ambayo alikana.
It was in your status.
No, it was sent to me, madam, by even a number I don't know. The contact is not even in my phone.
Who sent to you?
I have the number which I can pass to you.
Let us get that number.
No, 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 forget about it. I know.
We don't want a lot of stories.
Okay.
You hand over the phone to us and you don't the madam. The way he has requested.
You have your deputy?
Yes.
Give me this one. Yes, call your deputy and hand over.
Maafisa wa polisi walionyesha kutoridhika na majibu ya mwalimu huyo mkuu na hivyo simu yake kuchukuliwa na kukamatwa.
The principal has told us that he doesn't know who put the exam in her status, but she has confirmed to us this is the ongoing paper. We have also confirmed, we have gone in the classroom, we have found it is the ongoing paper. So what we have decided as investigators, we are going to the police station with her in the DCI. We are going to investigate the matter. We are just going to handle her phone to the cybercrime DCI headquarters so that we can know where the exam originated from to go to her status in the WhatsApp. Otherwise, so far, we do not know the originating point of the examination to her phone. She has confirmed to us she was just alerted by the intelligence people that her status has got the national examination. We are commencing our investigations, and we shall, if we find out that she is the one who put it herself, she will just face the law.
The second paper is the one that is usually under attack, but we have ensured that that attack is thwarted and that even if you are able to get a few crooks to sit for the paper, they are unable to get the paper back to the children in the examination hall. This is happening in about 0.001%. The annoying thing is that it is taking quite a bit of our time.
Wakati huo huo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema watahiniwa wa darasa la 8 wanafaa kutarajia kupokea matokeo yao baada ya wiki mbili. Waziri Magoha alikuwa Kisumu alikosimamia jinsi karatasi za mtihani zilivyokuwa zikitolewa kwa wakuu wa shule.
In the inside of the next 2 weeks, the results should be out by that time. Should there be any change for any particular reason, we'll let you know. Like I said, we are on track.
Kwa sasa walimu wanaosahihisha mtihani wa KCPE wanasahihisha insha ya Kiswahili na Kiingereza. Sharon Baranga, TV47.